Hii ni simulizi ya kweli ya maisha ya kijana yatima mwenye umri wa miaka 6 anayeishi na bibi yake Mtongani, Dar es Salaam, baada ya kumpoteza baba yake. Ammar amezaliwa akiwa na tatizo la kutokuwa na jinsia, yaani hajulikani kama ni mwanaume au ni mwanamke. Hali hii ilimfanya bibi yake kuanza kuhangaika na matibabu ili kuweza kumpatia ufumbuzi wa tatizo hili alilozaliwa nalo Ammar.
Mtoto shida yake kuu tangu alivyozaliwa ana siku 0. Alikuwa hajatambulika kama ni mwanamke au ni mwanamume. Baada ya kuingia katika vipimo tulianzia Temeke mpaka alipotimiza muda wa miezi 9, tukapigwa transfer kwenda Muhimbili, tukaanza kushughulikia swala la vipimo. Tulimpima baadhi ya vipimo aina nyingi tu, lakini baada ya kupimwa vipimo bado havijanipa usahihi nikiwa mimi mlezi, ili nijue kusema kwamba mtoto amesimama wapi.
Baada ya kuonyesha kuwa Ammar ana dalili zote kuwa yawezekana kuwa ni mwanaume, lakini ugumu ukaja kwenye uhakika zaidi wa jambo hilo. Ndipo madaktari walipomshauri bibi yake Ammar aweze kwenda kumpatia matibabu ya kitaalamu zaidi nchini India.
Baada ya kupima madaktari, baada ya kumpima vipimo, bado madaktari wakawa wanasovu kusema kwamba hili swala bado linatutatanisha. Tukatupwa kwa mkemia mkuu. Wao wakipima wanasema ni mwanamume, wakasema hapana, tunataka tujiridhishe. Ikabidi waende kwa mkemia mkuu, ni ili waniambie mimi hapa niende kwa mkemia mkuu. Mimi nikajitahidi kadiri ya uwezo wangu, nilipofikia nikaenda kwa mkemia mkuu, lakini bado mkemia mkuu majibu yake yaliporudi yeye akasema ni mwanamke. Ya kusema ni mwanamke, ikabidi nikarudisha tena vipimo. Baada ya kurudisha vipimo, madaktari wakakaa jopo la madaktari, wakasema kwamba ngoja kwanza hii tunaweza utata umeshaingia, kwa sababu kama yeye ameshindwa kutoa jibu, ikabidi wakakaa jopo wakasema kwamba tushauriane, tumrudishe tena aanze vipimo au tujue tunafanyaje. Wakakaa jopo lao, jibu likaja, wakaona kwamba wampige sindano ambazo za kumpandisha homoni ili waelewe kusema kwamba amesimamia wapi. Akapigwa sindano 3, ambaye kwa kila mwezi tukawa tunachoma sindano moja moja. Kumpiga sindano 3 hiyo ndo kidogo akabadilisha homoni ya mwili, akaupata ukubwa zaidi ya kumshindwa yeye mwenyewe, na pale sehemu kidogo pakasogea kikaja kidogo, ambaye kikawa kinatoa ishara kusema kwamba ni mwanamume. Naomba sana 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 hatua ninayoiomba huyu bwana, kwa sababu tayari Muhimbili ameshakaa, amesema kwamba itabidi huyu apatikane madaktari bingwa ili wamshughulikie, na baadhi ya vipimo vyake vyote walivyomfanyia, baadhi ya vipimo vingine niliingizwa mimi mwenyewe, walinichukulia ni waangalie mfumo wa jinsi ulivyo mule ndani, kwa sababu ukienda huku mfumo unaleta mwanamke, ukija huku mfumo unaleta mwanamume. Basi ikawa tafarani, ndo mpaka nikapigwa mimi, nikaambiwa nipimwe kipimo kimoja ambayo hicho kipimo kinapimwa South Africa au India, ambaye ndo kimoja kipo hapo chini. Baada ya kupima hicho kipimo akarudi tena, jibu likaja ni mwanamume. Lakini sasa jibu linapokuja tayari ambaye ule mfuko uliokuwa unanibeba ambaye ndio bima sasa hivi hazipo tena za mtu mmoja mmoja, na hali imekuwa ni tete sana, na hata kama nitaitwa Muhimbili sitoweza kwenda kutokana na hali jinsi ilivyokuwa kwa upande wangu, kwa sababu swala la kutoka daktari bingwa nje mimi uwezo nalo sina.
Nikaanza sasa tena kuamua kutafuta msaada, kama kuna mtu yoyote, makampuni, mataasisi, waguse ili tupate kumsaidia huyu mtoto, kwa sababu mpaka dakika hii imeshakuwa sosi. Tunapokaa mimi na yeye ananiuliza.
Yawezekana ukawa unajiuliza maswali kichwani mwako. Je, kama Amr hana jinsia, anawezaje kujisaidia haja ndogo?
Hilo Mwenyezi Mungu alilitolea wepesi. Yani katika yale majumbile alizitoa tundu ambazo tundu alizozitoa katika haja kubwa anajisaidia kawaida, na katika haja ndogo inakuja kawaida. Ya, lakini sasa yale majumbile ambaye yamekuwa yapo tofauti, yameshatoa alama kusema kwamba yani yameplace, ukiangalia kwa haraka utasema ni mwanamke. Ya, ukiangalia kwa nani ambaye hisia yenyewe ya kiume ambaye ile inayoashiria kiume mwanamume inakuwa haipo. Yani ni ipo lakini ni ndogo sana.
Kuhusu jina lake la Amr ni ishara kuwa ni mwanaume. Wakati anazaliwa, bibi yake anasema walipata ugumu kidogo, lakini waliamua kuchagua majina mawili. Ima akiwa mwanaume basi watamuita Amr, na akiwa mwanamke basi ataitwa Khadija.
Baada ya kuona hii ni mitihani aliyoshusha Mwenyezi Mungu, kwa hiyo na mimi nilitekeleza ujumbe wa Mwenyezi Mungu kusema kwamba vyovyote itakavyokuwa mimi nitakubaliana nayo. Akiwa Amari nitakubaliana nayo, akiwa Hadija nitakubaliana nayo kama mimi bibi yake. Kwa hiyo watakavyomshughulikia kokote kule atakakoongozea, basi itabidi nikubaliane na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu ameshashusha zawadi. Lakini kwa haraka, kwa upeo zaidi, kwa haraka nikaamua nimtume jina la Amari kutokana na jinsi alivyokuja na tafasiri ya jina.
Amr bado ni mtoto mdogo, lakini kadiri anavyokuwa anaanza kupata utambuzi wa utofauti aliokuwa nao baina yake na wenzake. Hii inamuumiza sana Amr, licha ya kuwa bado ni mdogo.
Tunapokaa mimi na yeye ananiuliza, mbona mimi nipo hivi, wenzangu hawapo hivi, ambaye hawa wanaocheza nao, bibi mimi ninaishi vipi? Kwa kweli hapa huwaga nashindwa jinsi ya kumjibu, kwa sababu tayari ameshajifahamu kusema kumbe mimi sipo na wenzangu sahihi. Kwa hiyo naomba kama kuna mtu ana uwezo wa kutusaidia, sio ana uwezo, ajitolee mtu wa aina yoyote, kama mataasisi, kama makampuni, kama mtu binafsi, tumsaidie huyu kijana na yeye apate kujielewa, maana sosi iliyokuwepo hapo huyu anahitajika abadilishwe. Na sosi la kubadilishwa mtu ni kubwa ambaye mimi siliwezi na sina uwezo nalo, kutokana na nimeanzia kwingi sana, nimetoka mbali sana, na Amari ni yatima, hana baba. Baba mimi mwenyewe, mama mimi mwenyewe, bibi mimi mwenyewe. Yani kiufupi kila kitu ni mimi mwenyewe. Mimi hapa nimepanga, ni mpangaji. Wale nyumba ndo hao unaona wanaingia wanatoka. Mpangaji. Na nina mazingira magumu sana tena sana, kwa sababu inafikia kipindi hata huyo Amali mwenyewe tukilazwa Muhimbili huwa nashindwa kumpa dawa, kutoka siwezi kumpa dawa bila kula. Inaweza akakaa hata siku 3 anaharibu dozi, hata siku 4 mpaka tutakapopata riziki. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tayari dozi nishafanyaje? Nishaharibu.
Kwa namna yoyote ile, Amr anahitaji kusaidiwa gharama za matibabu ili aweze kushughulikiwa juu ya tatizo hili linalomkabili, kwani kadiri anavyokuwa ndivyo ambavyo anapata mawazo kichwani kwake, mbona ni tofauti na wenzangu. Hivyo tumsaidie Amr ili aweze kutatuliwa tatizo hili.
La ziada kubwa, mimi nahitaji msaada. Hata kama mtu atajitolea kunipeleka India, mimi nipo tayari, ili mradi tu mtoto apate maisha yake ya kujitambua Na awe na maisha mazuri kama wenzake au wanaocheza nao, kwa sababu hata pa mtaani wanasikia tukalazwa mwezi mzima, ipo Muhimbili miezi mitatu, ipo Muhimbili miezi minne, lakini hawajui nini anachoumwa. Na hata kiufupi wewe mwenyewe hata ukimwangalia huyu uwezo ukajua kusema kwamba huyu ni mgonjwa. Lakini ugonjwa wake naujua mimi kwa sababu tangu ana siku sifuri, na hata madaktari hao hawakuandika katika kadi lake kusema huyu ni mwanamke au ni mwanamume. Hawajajua mpaka walipokuja kujua kwa vipimo. Lakini vipimo hivyo hivyo bado mimi mwenyewe bado sijajaza kusema kwamba kama wanavyosema ndivyo sahihi. Kwa sababu mara kipimo hicho ukipima utaambiwa kipo hivi. Kipimo hicho ukipima utaambiwa kipo hivi. Kipimo afadhali kidogo hicho kilichoenda South ndo kidogo, sijui South sijui India, ndo kidogo kininipa moyo kwa sababu kimerudi na lakini majibu yalyorudi nimeyapokea, lakini kuyatendea kazi akapata uimara wake sina uwezo nao.
Hayya 'alal falah.